Sisi ni wale, kama umeitwa lazima uipende kazi ya Mungu. Many are called but only few are chosen. To those who are chosen, they always find a way to serve their God. Musa alikuwa amechaguliwa, lakini ndugu yake alikuwa ameitwa. Kuna tofauti ya Musa. Musa alikuwa anakasirika sana akiona kazi ya Mungu ikichezewa, lakini ndugu yake Haruni, hata wakati Musa alienda kwenye mlima Sinai kuchukua amri zile 10 za Mungu, alikuta ndugu yake amekubaliana na wana wa Israeli na akawatengenezea mungu ingine ya dhahabu ambayo ilikuwa na mfano wa ndama, na akakasirika sana mpaka akaianguza, akaguza zile amri, akijua tu ni saa hii tulikuwa na Mungu na ameniambia msijitengenezee miungu ingine, na sasa hawa nimekuta wakiwa na mungu ingine. Ujue Haruni hata yeye alikuwa bado ni kiongozi wa kuongoza wana wa Israeli, lakini hakuwa amechaguliwa, ijapokuwa alikuwa ameitwa. Wenye Mungu huchagua, hao huwachagua hata kabla hawajazaliwa. Yeye huwa anoint hata kabla hawajazaliwa. Kwa hivyo sio kufanya kwao kuzuri ama kuwa wema, bali ni neema ya Mungu huwa wanafikisiwa, sio uzuri, sababu kabla hujazaliwa ndio uchaguliwe. Kwani ni kitu gani mzuri ulifanya? Ni neema tu ya Mungu. Lakini tuliochaguliwa huwa hatutakagi kuona kazi ya Mungu ikichezewa. Hiyo ni kitu iko inborn. Na leo ndio maana unaniona huku nikihubiri injili ya Mungu, sababu nikiwa huku bado neno litatufikia mzuri, na neno la Mungu linakuja kwetu kama vile Mungu alikuwa anataka tulisikie. Kwa hivyo kama tulivyokuwa tumeagana, leo mambo yenye tunahubiri ama kichwa cha mahubiri yetu siku ya leo tunasema baraka za aliye na Mungu. Baraka za aliye na Mungu kuwa huwa siko tu karibu na yeye. Baraka za mtu wa Mungu mara mingi hasikuwagi mbali na yeye, na mara mingi huwa siko karibu na yeye. Ni yeye tu hakuwagi amemulilia Mungu ili Mungu amuonyeshe. Tutasoma katika maandiko ya Mungu katika Mwanzo 21 kuanzia 18. Mwanzo 21 kuanzia 18, tusikie vile Mungu anataka kusema na sisi, sababu Mungu ni muweza wa yote. Mimi nachekaga sana nikiona kuna mambo mingi naona saa hii. Najua nilimwambia the devil, Setani ameamua vita na mimi, ijapokuwa watu wengi wanaonaga kama ni mambo yangu ya kutunga, Kuna story nitakuja kupea watu baadaye. Nikitoka kwa hii situation watu hawatakuja kuamini. Juu watu wengi wameubwa, hakuna kitu wao huamini. Nikikuambia setani ameniinulia wachawi waniwinde, kuna mambo unaweza ijua ushangae. Ukisikia nikisema nimejaribiwa kurogewa hata kanisani, kuna mambo naweza kuambia ushangae. Hata saa hii nikiwa hapa kuna mambo naona Setani ameamua vita na mimi kutoka wakati nilitembelewa na malaika. Hiyo kwa watu wengi itakuwa bado ni hadithi ama hekaya za Abunuwasi. Tarehe usiku wa tarehe 1 tukiamkia tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2023. Na kutoka wakati huo Setani ameamua vita na mimi kupitia wachawi. Nakwambia kupitia wachawi. Hiyo haikuhusu, sababu hata kule nilirogewa kanisani niliambia watu ninadhani ati wao wakiwa na Mungu wao wataelewa haraka. Wakaona ni mambo yangu nimepanga, na ikapangwa jama vile mimi sifai kuhubiri huko. Hata mwenye anajaribu kuniroga vile anaweza hata ainuliwe. Nasikiaga hata wale walikuwa pale mbele walitolewa wote, yeye akabaki hapo juu anawekelewa makosa yenye hawezi fanya na yeye hawezi roga juu ni mtakatifu sana. Hiyo ni yao na Mungu wao. Lakini mi nasemaga huwezi kuwa unamwamini ama unamtumikia Mungu kikamilifu na ukae na mchawi kanisa moja miaka zaidi ya 5 na Mungu akose kukufunuliwa, hata wewe uko na shida. Kwa hivyo hiyo ni mambo yenye haiwezi, watu wengi hawawezi iamini. Lakini mimi personally niko kwa vita ya setani, lakini yote naiwezaga sababu ya Mungu aliye ndani yangu. Nimewindwa sana by the way. Mi hata pale nafanyaga kazi siwezi kula area hiyo, siwezi. Hiyo ni story ya siku ingine. Na mafunzo yetu ya leo tunahubiri kuhusu baraka za aliye na Mungu huwa siko karibu na yeye. Baraka za mtu wa Mungu mara mingi huwa siko karibu na yeye. Tutasoma Mwanzo 21. Hata saa hii naona mahali mambo lakini Mungu ni mzuri. Kuwa na roho wa Mungu ndani yako, hiyo ni kitu imepita kuwa na gari zile mnaonaga ati ni gari ya zile watu wanaitaga V8 na Range Rover. Afadhali ukose hizo na uwe na roho ya Mungu. Juu nasemaga kama ningekuwa na hizo na niwe sina roho ya Mungu ndani yangu, saa hii hata singekuwa hai. Saa hii tunaongea hivyo, nakwambia ukweli. Kwa hivyo Mungu amepita mambo yote. Mungu ni uhai, Mungu ni maisha. Hata saa mambo ingine ukijua utashangaa. Tutasoma Mwanzo 21:18 inasema hivi: ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji akakunywa. Wacha tuanzie mstari wa 16. Mstari wa 16, Mwanzo 21 mstari wa 16 inasema hivi: akaenda akakaa akimkabili bali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, Naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Huyu ni Hajiri ama Hagara kwa lugha ya Kizungu, mwenye alizaa na Abrahamu. Wakati Abrahamu aliona ni kama kile Mungu alichomwahidia ni kama hakikuji, sababu wakati mwingine sisi wanadamu, sisi tuko na mwili na nyama, kweli tunakuaga na udhaifu. Abrahamu alikuwa ameahidiwa na Mungu mtoto, lakini akakaa sana, akaona ni kama Mungu aliniahidi, lakini akaanza kutafuta njia yake ya kuleta zile baraka aliahidiwa karibu. Vile watu wengi hufanya, ukiahidiwa na Mungu kitu, ukiona kama amekaa, unafikiria vile na wewe utajitafutia njia yako yenye sio ya Mungu. Naye akamchukua mjakazi wake ambaye alikuwa anaitwa Hajiri ama Hagara, na akamzalia mtoto mwenye alikuwa anaitwa Ismaeli. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Isaka akazaliwa. Mke wa Abrahamu Sara akamwambia, lazima ufukuze huyu kijana na huyu mama yake, sababu haziwezi kuwa vitu zile zitakuwa za mtoto wangu, hata huyu mtoto wa huyu mfanyakazi watagawana na yeye. Naye Abrahamu akaona ugumu, sababu hata huyo alikuwa mtoto wake ama ilikuwa damu yake. Lakini Mungu akamtokea, sababu ni Mungu alikuwa amepitia kwa Sara ili amwambie hivyo. Akamwambia, yale ambayo unaambiwa na mke wako uyakubali. Naye Abrahamu akachukua kiriba cha maji akamwekea Hajiri, na akamchukua mtoto kijana akawaambia waende. Wametoka lakini hawajui wanaenda wapi. Lakini wakiwa kwenye jangwa, njia ikawakozea ama wakapotea njia, sababu hawakuwa na njia ya kuwaonyesha wanaenda wapi. Nayo maji ikaisha, na sababu mtoto huwa anasidwa na njaa ama na kiu zaidi ya mtu mzima, mtoto hajui kuvumilia. Hata mtoto akipata njaa hajuagi ni njaa iko. Yeye anajua ukiwa mama yake unafaa kutafuta chakula kule imetoka. Watu wazima huwa wanatulia, lakini mtoto hawezi kubali, anaonaga ni kukataa, mnakataa kumpea, naye akaanza kulia. Na kweli nataka ufikirie kuhusu jua yenye inakuaga jangwani. Ni mahali sana sana hakuna miti, kwa hivyo hata mahali ya kujikinga kivuli hakuna. Naye akaona tu mahali kulikuwa na kamti kidogo, akamficha hapo, na akaona kweli huyu anakufa. Akaenda bali juu ya uchungu ya mzazi na mwana, akasema hataki kuona mtoto wake akikufa, afadhali akufe nikiwa siyuko hapa. Sasa nataka tuingie katika maandiko, sababu maandiko yanatuambia ujue hata Hagari alikuwa mwanadamu na hata yeye alikuwa na kiu, ijapokuwa alikuwa mkubwa. Naye akaanza kulia na mtoto analia pale, lakini Biblia inatuambia sauti ya Mungu ikasikika. Mstari wa 17 inasema Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Nataka ujue Ismaeli alikuwa ametoka ndani ya Abrahamu, ama ilikuwa damu ya Abrahamu mwenye Mungu alikuwa amesema uzao wako wote nimeubariki. Kwa hivyo uzao wa Ibrahimu haijalishi amezaliwa na mke mgani, mwenye amezaliwa na mke wake halali na mwenye amezaliwa na huyu mke mwenye alikuwa mjakazi wake, wote wamebarikiwa, kama vile na sisi tumebarikiwa sisi zote wenye wamemwamini Yesu Kristo. Juu Mungu alisema kupitia Abrahamu dunia yote itabarikiwa nao itabarikiwa kupitia Yesu Kristo ambaye alizaliwa kutoka ukoo wa Abrahamu, ijapokuwa yeye alikuwa Mungu. Kwa hivyo huyu kijana ndani yake kuna baraka. Huyo ni mtu wa Mungu, ni kama wewe mtu wa Mungu mwenye umemwamini Mungu. Lakini Hajiri Ndani yake hakukuwa na baraka juu yeye alikuwa Mumisiri, naye alikuwa tu mfanyakazi. Na sababu ndani yake hakuna baraka, kilio cha kijana ndicho Mungu anasikia, sio kilio cha Hajiri. Kwa hivyo ni vizuri kuitanishwa na Mungu, sababu Mungu sana sana husikia sauti ya walio wake. Sisemi wale wasio wake hasikiagi, lakini atasikia kwanza ya yule ambaye ameitanishwa na yeye kabla asikie ya yule mwenye hajaitanishwa na yeye. Nataka ujue hata Hajiri alikuwa na kiu ya maji, na hata yeye alikuwa analia sababu ya kuona mtoto wake akiangamia, na mtoto alikuwa analia. Lakini malaika wa Mungu alipoitana kwa sauti, hakusema nimesikia kilio chenu. Alisema nimesikia kilio cha mtoto pale alipo. Mungu husikia kilio zaidi cha wale ambao wameitanishwa na yeye. Mungu husikia kilio sana sana cha wale ambao wameitanishwa na jina lake. Ismaeli alikuwa mtu mwenye ameitanishwa na jina la Mungu kupitia Abrahamu mwenye alikuwa ameteuliwa na Mungu na akabarikiwa pamoja na ukoo wake. Sisi ndio kwa wakati huu wenye tumeitwa na Mungu na tukabarikiwa pamoja na ukoo wetu kupitia Yesu Kristo, sababu tumemwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo tukipatwa na shida tulie, Mungu atasikia sauti yetu zaidi ya wale wenye hawajamwamini na wale hawajaitanishwa na yeye. Wao wanaweza kuwa wanalia na sisi tunalia, lakini Mungu atasikia kilio chetu kabla ya asikie kilio chao. Naye Mungu akaongeleza Hajiri akamwambia, nimesikia kilio cha huyu kijana pale aliko, enda umuinue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe na ainuliwe. Ondoka ukamuinue. Mstari wa 18, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Malaika wa Mungu haongei kuhusu Hajiri. Hata Hajiri ni mwanadamu, hata yeye amezaliwa, hata yeye ni ukoo wa Adamu, lakini hana baraka za Mungu, hana baraka. Naweza kuwa hata wewe ulizaliwa tu, wewe ni mtu tu na uko na maisha yako, lakini baraka ya Mungu inapatikana kupitia Abrahamu kulingana na maandiko, na kupitia Abrahamu ndio itufikia sisi kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akamwambia enda umuinue kijana. Mstari wa 16, hapo ndipo neno letu lilipo. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mtu wa Mungu, nataka hapa usike mzuri. Biblia haisemi Mungu akachimba kisima cha maji ama Mungu akateremusha maji. Biblia inasema Mungu akamfungua macho akaona kisima cha maji. Kwa hivyo kisima kilikuwa tu pale alipokuwa. Ile kitu hakuwa nayo hakuwa anakiona, sababu hakuwa amefunguliwa macho ya kiroho. Na sisi wenye tulio na Mungu na wale hatuna Mungu, baraka zetu haziko mbali sana na sisi. Ile tu iko ni vile hatuzioni, ile tu iko ni vile hatujafunguka macho tuone baraka zetu pale zilipo. Baraka zetu haziko mbali sana na sisi. Ile kitu tunafaa kufanya ni kumulilia Mungu, ni kumuita Mungu, na akisikia kilio chetu sababu tumeitanishwa na yeye. Na alisema yeyote yule ameitanishwa na Abrahamu, alisema dunia yote itakuja kubarikiwa kupitia Abrahamu, na yeyote yule atakayebariki Abrahamu naye amebarikiwa. Mungu Yesu Kristo akazaliwa kutoka kwa ukoo wa Abrahamu. Kwa hivyo yeye akawa mmoja wa wale walituletea zile baraka za Abrahamu kwa njia ya kiroho. Tunapomwamini yeye, tunakuwa sisi sasa sisi tumezaliwa kutoka ukoo wa Abrahamu kama Ismaeli. Tumezaliwa kutoka ukoo wa Ibrahimu kwa njia ya kiroho. Kwa hivyo hata sisi tuko na baraka, sababu Ismaeli alikuwa amebarikiwa tayari na amepatwa na shida. Baraka zake zilikuwa tu na yeye hapo alipo, ni vile hazikuwa zinaonekana. Naye Mungu akafungua mama yake macho, akaona baraka za Ismaeli pale zilipo. Baraka hata ya kupata maji, baraka ni ya aina mingi. Ile shida ulio nayo saa hii, baraka yako iko hapo tu ulipo. Mulilie Mungu, muite Mungu, naye atasikia kilio chako, penye alisikia kilio cha Ismaeli, naye akawafungua macho wakaona maji.
Kisima hakikuchimbwa saa hiyo, kisima kilikuwepo, lakini walikuwa na kiu na hawakuwa wanakiona, sababu macho ya kiroho haikuwa imefunguka. Mungu na akufungue macho uone baraka zako, haziko mbali sana na wewe. Ile kitu inakuumiza, hata njia ya kukutoa hapo ni njia nyepesi sana, ni wewe hujui njia ya kukutoa kwa ile shida uko nayo. Kitu kidogo sana. Labda Hajiri alikuwa anadhani ni mtu atatumwa na Mungu kutoka mbali akuje na farasi na maji awaletee. Hata labda alikuwa anaangalia, unajua jangwani sana sana kuna kuaga mahali tambarare, hakuna milima. Labda alikuwa anatupa macho tu kama mwanadamu wa kawaida, akitafuta njia zake za vile watu hufanya kujitafutia njia za baraka zao, njia zao zenye hawajamuita Mungu. Alikuwa anaangalia, na hakuna mahali naona mtu, hata mtu anachunga kondoo anaangalia, hata mtu anaenda safari, nikimbie tu nimuombe tu maji kidogo nipee kijana yangu. Lakini Mungu, njia ya Mungu ni yenye wewe hufikiri. Hakuwa anafikiria maji ataitoa tu mahali alipo. Naye Mungu alipomfungua macho akaona kisima cha maji kilikuwa tu kando yake, naye akaijaza kiriba maji na akamnyweza kijana na wakabeba hata ingine. Na wewe Mungu akufungue macho uone baraka zako, siko tu hapo ulipo, haziko mbali na wewe. Hiyo shida yenye inakusida, ile shida yenye imekuinukia, hiyo shida, njia ya kutoka kwa hiyo shida ni nyepesi sana ukimlilia Mungu. Na sababu umeitanishwa na Mungu, kama umemkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ataisikia sauti na kilio chako na atakuinua akutoe kwenye shida na kuonyeshe baraka zako pale zilipo, na utakuwa mbarikiwa kama Ismaeli alivyobarikiwa. Na ukibarikiwa, baraka zako zitasaidia hata wale walio karibu na wewe, sababu ijapokuwa Hajiri hakuwa amebarikiwa kama Ismaeli, hata yeye alikunywa maji, lakini maji ilikuwa inaonyeshana sababu ya Ismaeli mwenye alikuwa ameitanishwa na Abrahamu, mtu wa Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, heri kuitanishwa na Mungu, baraka zikujage zikiwa zako, sio kudadia za wenyewe. Ukiwa hauelewi, usidadie za wenyewe, wacha ziwe zako wewe binafsi. Hajiri alidadia baraka za Ismaeli, naye akakunywa maji hapo. Angekuwa peke yake, macho haigefunguka, sababu kilio chake hakikuwa kinasikika. Kilio chenye kilikuwa kinasikika ni kilio cha Ismaeli. Biblia iko kilia sana. Kwa hivyo walio wa Mungu baraka zao ziko karibu na wao, na walio wa Mungu kilio chao husikika haraka zaidi kuliko wale wasio na Mungu. Tuamini na tuombe. Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tena tuko hapa mbele zako, tunakushukuru sababu ya hilo neno lenye umetufikizia. Umenitumia tu kama chombo, wacha uonekane na uinuliwe, wacha nisionekane mimi, umenitumia tu kama mtumishi wako. Mungu wangu, atamini bariki, nione baraka zangu pale zilipo. Mwenye ananitazama na kunisikiliza, hata yeye mfungue macho aone baraka zake penye zilipo, sababu ulisema dunia yote itabarikiwa kupitia Abrahamu. Yote yule amemwamini Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yake, amebarikiwa huku duniani na hata juu mbinguni. Baraka zetu zote Mungu, wacha situone zile tulinyang'anywa na shetani, wacha siturudie. Nimefuja fuja gara zote za yule mwovu shetani zenye ameweka baraka zetu. Nimefuja milango na dirisha zote ili baraka zetu sipate mianya ya kutokea, siturudie. Na ni katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, tuseme amen. Barikiwa na Mungu akuinue na akutendee makuu na kuonyeshe pale baraka zako zilipo.